Kwa habari na matukio, like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
Kama mkurugenzi wa UTPC ambapo Manyara Press Club ni mwanachama, nimefarijika sana kuona mwitikio ambao mkoa wako na wewe kama kiongozi wa jeshi la polisi kwenye mkoa huu umeweza kuitikia. Ukiandaa shughuli, kikubwa ni wale unaowaalika kama wanafika ama hawafiki. Kufika tu ni ishara tosha kwamba no matter tunajadili namna gani, kwa vyovyote vile tutakuwa tumeanzisha hatua ya kuitengeneza kesho ambayo tunaitaka. Kwa hilo limetufariji sana sisi kama waandaji wa hii shughuli kwa kushirikiana na Manyara Press Club. La pili ni utayari wako wewe personally. Hii midahalo tumeanza kuifanya tangu mwaka jana. Kila mdahalo tunaofanya unakuwa na improvement kwa kiasi fulani. Mdahalo wa mwaka huu una improvement kubwa sana. Mwaka jana tulistruggle sana kuwapata makamanda kushiriki, na tunafahamu protocol za jeshi la polisi, askari wa chini hawezi kuja kukupa maagizo, anaweza tu kushauri, na ushauri sio maagizo, unaweza ukafuata ama usifuate. Lakini kamanda ukishauri, indirect ni maagizo, unakuwa unasema tu kwa kutumia hekima kwamba nashauri hiki. Wanasema the speed of the leader is the speed of the team. Kwa uwepo wako tosha ni kiashiria cha utayari wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara kufanya kazi na waandishi wa habari. Na kama huo utayari unakuwepo, na kama ambavyo mwenyekiti ameniambia aliponipokea jana, alisema sisi hatuna shida kabisa na jeshi la polisi. Nikamwambia kwa hiyo turudi tuondoke? Akaniambia hapana, mbaki tu kwa maana ya kufahamiana. Nikasema kama ni hivyo sawa, ndio maana umeona bado nipo, lakini vinginevyo ningeshaondoka asubuhi na kurudi na wenzangu na kumwagiza tu mwenyekiti kwamba yale mnayoona ni mazuri, yale mnayoona yana strengthen, yanaboresha mahusiano yenu, yaendelezeni, na yale mnayodhani kwamba yanatia doa kwenye ushirikiano baina ya jeshi la polisi na nyie, basi yafanyeni kazi. Na namna mojawapo ya kufanyia kazi masuala kama haya ni kukaa na kuzungumza kama ambavyo tunakaa leo na kuzungumza. Mahali popote pale kamanda, iwe ni kwenye mahusiano, ndoa, urafiki, kazini, ukitaka watu wasipatane milele, jenga mazingira ya wao kutokuongea. Ukifanikiwa kujenga mazingira ya wao kutokuongea, umeshinda hiyo vita. Kwa hiyo sisi hata kama tunazo changamoto, sisi hata kama tunazo fursa, namna pekee ya kuziendeleza hizo fursa ni kukutana na kuzungumza, tumetoka wapi, tuko wapi, tunataka kwenda wapi, na hiyo tunakotaka kwenda, kwa nini tunataka kwenda huko na sio huku. Na hayo yanafanikiwa kwenye midahalo kama hii na media, ili jamii iweze kuielewa jeshi la polisi linafanya nini, na community policing, this is the way to go kama tunataka kupunguza uhalifu hapa nchini. Tumetoka mbali sana ambapo mtu alikuwa akimuona polisi anaingia kichakani, lakini sasa hivi mtu anaweza hata kukaa na polisi meza moja wakala lunch. Hiyo hofu inazidi kupungua kwa sababu watu kadri miaka inavyokwenda wanaelewa kazi ya jeshi la polisi na wanaona wanahitaji jeshi la polisi. Na katika hayo media pia imechangia kwa kiasi kikubwa sana. Tunataka kutengeneza taifa ambalo watu wanao uelewa mkubwa ili waweze kufanya maamuzi sahihi. Pasipo na taarifa watu hawatafanya maamuzi sahihi, hata uhalifu utaongezeka kamanda, kwa sababu watu wanakuwa hawaelewi ama kwamba nikifanyiwa hivi naweza kuripoti mahali fulani. Kwa mfano masuala ya jenda, nimesikia mtu wa dawati yuko hapa pia. There are so many areas ambapo tunahitaji media, iwe sisi kama polisi ama kama sehemu ya jamii. Lakini kikubwa kamanda ambacho kimetufariji sisi kama UTPC, kama ambavyo nimesema, is the fact that tunakaa hapa na kuanza kusema jamani, sisi tunawatumikiaje wananchi, kwa sababu jeshi la polisi tunawatumikia wananchi na sisi waandishi tunawajibika kwa wananchi. Sasa hawa wananchi tunaowatumikia sote kwa pamoja kupitia engo mbalimbali, tunawatumikiaje? Na hawa wananchi wanataka nini? Tukielewa hawa wananchi wanataka nini, basi sisi kama taasisi ambazo tunatoka kwenye engo tofauti, lakini wote tunawalenga hawa hawa Watanzania, tutakuwa kila wakati tunakaa na kusema tumewatumikiaje wananchi? Tuangalie tulikotoka 2022, tumewatumikiaje hawa wananchi? Je, hayo ndio yalikuwa matarajio yao? Na huko tunakotaka kwenda, kamanda, midahalo hii haitakuwa ya polisi na waandishi, itakuwa pia na wadau wengine, sababu tulifanya mdahalo sehemu moja, jeshi la polisi likakiri na kusema jamani, sisi na nyie ni ndugu, Tunagombanishwa na watu ambao wanatoka kwenye pande zingine. Kwa mara zote tukae na kusema jamani, hawa wanaotugombanisha tuwaambie kwamba namna ambavyo wanafanya kazi zetu kuwa ngumu. Kwa hiyo tumelichukua hilo, next time tunafanya mdahalo mwingine watakuwepo wadau mbalimbali ili waweze kuona kwamba hata kama sijui ni nini, mtu waweze kuona namna ambavyo wanatufanya sisi tusijali. Kwa kamanda, nitaka kusema hayo kwa kama yote anayefanya kazi kwa hofu, always kazi yake itakuwa na dosari, itakuwa na mapungufu, ama ataandika kwa kuegemea upande mmoja, na kama anaandika kwa kuegemea upande mmoja, ni dhahiri kwamba jamii haitapata habari ambayo ilipaswa kupata, itafanya maamuzi kwa mwegemeo ule. Tunatamani kuona waandishi wa habari wanakuwa neutral. Tunatamani kuona media inajali zaidi, inawaweka mbele wananchi na kuwa daraja kati ya serikali na wananchi, wananchi na serikali. Na sasa waandishi kama ni daraja, hili daraja linapaswa kuwa imara, na sehemu mojawapo ya kuimarisha hili daraja ni usalama wa hawa waandishi. Na swala la usalama wa waandishi, nikiondoa neno waandishi, hawa waandishi ni raia, kwa usalama wa raia uko mikononi mwenu. Kwa hiyo kamanda, nilidhani niseme hayo, alafu nikukaribishe sasa uweze kutufungulia mdahalo wetu tuweze kuendelea na mdahalo. Nirudie kukushukuru na tuendelee kushirikiana kwa staili hii. Karibu kamanda.